Na viongozi mbalimbali, assalamu alaykum. Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru na nyinyi kwa kuitikia wito huu mkaja, niwapongeze sana. Lakini Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo wenu kwenye jambo hili. Nadhani tumeshaelezwa nini lengo ambalo tumekujia hapa. Mimi sitaki niwe msemaji sana, nimeambiwa tu nisalimie. Nadhani lengo ni sensa. Ndugu zangu, wazee wangu, vijana wangu, naomba tufahamu kwamba hili ni jukumu ambalo kwa kweli kila mtu linamhusu, na ni jambo ndani yake ambalo halina chembe ya dhana ambazo kama hizo baadhi zinazodhaniwa. Ni jambo sahihi ambalo kila mwaka ambayo inafika miaka yake ya sensa kihalali, utaratibu wa kisheria inakuwa inafanyika. Nikuombeni sana muitumie nafasi hii, mwe mabalozi wazuri katika sehemu zenu, ili lengo la serikali la kila nchi yetu liweze kufikiwa. Kama tunavyofahamu, kufanikiwa kwa zoezi hili kutasaidia sana kwenye kuleta maendeleo katika maeneo yetu ambayo yanatuhusu kama jamii, kwa sababu sisi binadamu suala la afya ni muhimu kwetu, suala la elimu ni muhimu kwetu, suala la maji ni muhimu kwetu. Tunaweza ukasema sensa hii ina umuhimu gani kwenye mambo haya? Ni muhimu sana sana, kwa sababu itakuelekea kujulikana sisi wananchi tuko 20 kwenye eneo letu, basi inajulikana kumbe dawa zetu zikiletwa 20, kila mmoja atapata haki hii ya kupata matibabu yaliyo sahihi. Lakini hata mfumo wa maendeleo pengine tuna plani ya kusema maji kidogo yamekuwa shida, nini tatizo? Kumbe yamezidiwa, lakini tulikuwa hatukutoa mashirikiano ya kuhesabiwa. Niwaombeni sana tutoe mashirikiano, kila mtu kwa nafasi yake asimame, lakini tuwe mabalozi wazuri kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kwenye maeneo yetu. Lakini kwa wengine ambao hawapata fursa leo kushiriki hapa, tunajua mko wengi, lakini kwa leo Mwenyezi Mungu aliandikia nyinyi ndio mabalozi wa jambo hili. Nikuombeni sana, mmepewa heshima kubwa, na heshima hii basi na nyinyi muisimamie ili iweze kuleta mafanikio katika swala hili la idadi ya sensa.